Kama kweli hiana.
Brother, vipi tena sasa?
Unaniuliza nini wewe? Bivasi.
Naomba pesa zangu. Pesa? Unaniombaje mimi pesa wakati ulizitunza wewe ndani?
Bivasi, naomba pesa zangu.
Sasa brother, pesa si ulitunza wewe ndani. Mimi nakupaje pesa wakati sina?
Bivasi, akili yako unaijua vizuri. Nitakuharibu. Naomba pesa zangu. Bivasi, usinione mimi mpumbavu. Unanifahamu vizuri. Nitakuharibu. Bivasi, naomba pesa zangu.
Igo, unawezaje kuniomba mimi pesa wakati mimi ndo nimekuamsha wewe ukaenda ndani?
Unasema nini? Naomba pesa bana. Kabla sijakufanyia kitu chochote kile kibaya, naomba pesa zangu.
Mimi unanichanganya. Pesa ulitunza wewe mwenyewe ndani. Sasa unaniomba tena pesa wakati mimi ndo nilikuamsha hapo kenda ndani. Brother, unachokizungumza sio sahihi kabisa. Unakosea.
Hivyo unaona mimi pungwani? Eh? Unaona mimi sina akili? Najua mchezo wote uliocheza. Mmeenda mmeongea na Mina kule, mmeweka mambo yenu sawa, mmetengeneza sijui ndio pilau, sijui ndio chakula gani, mmeniletea mimi, mnaniwekea dawa na unajifanya unakula. Naomba pesa zangu.
Iko unakosea sana. Wakati mimi na wewe tumepanga plani na tumezipata pesa, alafu saa hizi unakuja kuniambia mimi kwamba nikupe pesa. Na unajua kabisa ugumu tuliopitia. Tumepitia ugumu. Tumehangaika. Leo hii unaniomba pesa wakati wewe ndio umezitunza ndani. Anyway, punguza hasira iko. Kwa sasa haipasi tulumbane. Sasa sikiliza. Wacha mimi nikakae nitafakari. Nifanye uchunguzi nijue pesa ziko wapi. Kisha nije nikwambie.
Uchunguze. Uchunguze ama ni kwenda na kuchukua na kuniletea pesa zangu? Ukachunguze nini? Nini? Nini ukachunguze Bivasi? Ni swala kwenda kuchukua pesa unazileta hapa tunagawana. Kila mtu haki yake.
Iko hivi. Nisikilize nilichokwambia. Unajua unanichanganya.
Tulipanda mbegu kwenye jua na mvua,
Bivasi, niweza vipi kuamini?
nikakata vipande vya nafsi yangu tukue. Niliuza roho nikuinue usianguke, kumbe moyoni mwako ulikuwa unanihesabu.
Mke wangu. Mke wangu. Sijui ameenda wapi. Mke wangu. Ah, nimeita sana. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu hapo nyuma.
Habari za hapa nyumbani?
Nzuri. Karibu.
Asante. Mke wangu,
Abe.
huyu nimekuja naye ni mgeni wetu. Nimekutana naye katika mazingira ambayo si rafiki kabisa. Si unajua yale mashamba tunapolimia kule, ile njia ya kupita kutoka kwenye mashamba yetu ina vichaka na wanyama wakali huwa ni wengi. Sasa baada ya kumpata yale mazingira, kweli nimemwonea huruma. Na kama jinsi unavyojua sisi wanaume ni vema kusaidiana kwa sababu hujui ya kesho. Hivyo nimemchukua nimemleta hapa nyumbani, tutakuwa naye mpaka mazingira yake yatakapokuwa vizuri, atarudi alikokuwa. Sawa.
Sawa.
Na nimemuuliza jina lake anaitwa Donka. Sawa bwana Donka?
Sawa, shukrani.
Huyu ndio mke wangu.
Okay, sawa.
Yeye anaitwa Lima. Kwa hiyo tutakuwa hapa nyumbani, naamini tutaishi vizuri.
Karibu shemu.
Ama kweli HIYANA. HIYANA. HIYANA.
Karibu sana. Jisikie kama upo nyumbani, kuwa na amani mpaka pale matatizo yako yatakapoisha, kisha utaondoka. Sawa.
Sawa, mimi nashukuru Shem kwa kunikaribisha kwa furaha, kwa amani. Nashukuru kwa uchangamfu wako.
Sawa, karibu. Sasa unipelekee jembe hili ndani, alafu mimi nitakuwa hapa na mgeni tunapiga piga story wakati tunasubiri chakula.
Nilikuamini sana,
Basi sawa, hamna shida.
Sawa.
nilikutegemea sana, kama dawa ya mboni ya jicho langu, ili nipate kuona, ila umegeuka mchanga, unazisigina mboni zangu bila huruma. Mama kweli HIYANA, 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 HIYANA. Tulipanda mbegu kwenye jua na mvua, nikakata vipande vya nafsi yangu tuke. Niliuza roho nikuinue usianguke, kumbe moyoni mwako ulikuwa unanihesabu. Ama kweli HIYANA, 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 HIYANA.
Baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, hatimaye nimepata pesa bila kutumia nguvu kubwa. Maisha yangu yanaenda kubadilika kwa sasa, na mimi naelekea kuonekana mtu katika watu.
Fikira zangu zote zinatuma Mina ndo amekimbia na hiyo pesa. Takuwa yeye ndo amechukua. Kwa hiyo natakiwa nifanye plan au nifanye mbinu yoyote nimpate Mina. Siwezi nikawa fala kiasi hiki.
Duniani malipo, ahera kuhesabiwa. Yanakuja malipo, ulotenda utalipia.
Wewe binti wewe una changamoto gani? Uko sawa kweli?
Naomba unisaidie kunipeleka hospitali, maana nahisi maumivu sana ndani ya kichwa changu.
Basi amka.
Ama kweli HIYANA. HIYANA.
Tulipanda mbegu kwenye jua na mvua, nikakata vipande vya nafsi yangu tukue. Niliuza roho nikuinue usianguke, kumbe moyoni mwako ulikuwa unanihesabu.
Shem. Asubuhi Shem.
Salama she, mambo?
Safi, kwema?
Kwema, umeamkaje?
Salama.
Umechelewa kuamka.
Ah, nilikuwa nimechoka shemeji yangu.
Pole.
Asante sana. Msema naomba unisaidie maji niweze kunawa uso.
Sawa.
Ama kweli HIYANA, HIYANA.
Da. Huyu mwamba anamiliki mali safi. Yaani jamaa mbovu kiasi hiki anamiliki demu mkali kama huyu. Ah, so kweli. Huyu lazima nimtafune huyu.
HIYANA.
Shem, wewe ni mwanamke mzuri sana shemeji yangu, na jina lako linaendana na jinsi ulivyo. Nikitazama rangi yako, macho yako, una kila sifa za kuitwa mrembo, na kwa kila mwanaume lijali atakaye kuona mbele yake lazima avutiwe sana na wewe. Da, nilikuwa sijaona smile lako. Una smile nzuri kweli, Mungu fundi. Una kila sifa za kuitwa mwanamke mzuri. Rima, nichukue nafasi kukuelekeza mama yangu kwamba moyo wangu
Oh, ah, yeah, oh, eh, ah. Alisema mama, niepuke tamaa, dunia yangu inazama, naiona kalma. Watu wamepoteza utu, wamepoteza binadamu, hawajali thamani ya utu, hawana binadamu. Kwa tamaa ya fedha wanaweza kumwaga damu, watakupoteza. Ni wanyama binadamu, duniani maripo,